Mheshimiwa Katani Katani atafuatiwa na Mheshimiwa Ezekiel Maige.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na niombe tu kwa namna unavyoendesha mjadala kwa siku ya leo, ingewezekana ungekalia kiti siku zote. Mheshimiwa Spika, tatizo la maji linalozungumzwa ni tatizo la kitaifa. Na kakangu Chikota wakati anachangia amejaribu kuzungumzia mradi wa maji wa Makonde, mradi ambao uliasisiwa mwaka 1953 katika wilaya ya Newala. 53 ilikuwa wilaya bado, maana wilaya ya Newala imepatikana mwaka 1954, mzee unajua. Mradi huu wakati unaasisiwa ulikuwa unahudumia wakazi 82,000 tu. Leo tunapozungumza Newala kuna zaidi ya watu 205,000. Tandahimba kuna watu zaidi ya 227,000, na Nyamba ambao mradi unatakiwa uende una zaidi ya watu 60,000 na kitu huko. Kwa hiyo ukiuangalia mradi huu kwa sasa unawahudumia watu zaidi ya 700,000. Lakini mradi huu ukiangalia kwenye bajeti kuanzia 2016 17, 17 18, na mbaya zaidi tarehe 10 Septemba 2016, mimi nilikuwa na makamu wa rais Tandahimba pale, amewaambia watu wa Mtwara kwa maana ya Newala, Tandahimba na Nanyamba kwamba serikali imetenga bilioni 170 kwa ajili ya mradi wa maji wa Makonde. Mpaka leo tunapozungumza, ukiangalia kwenye makabrasha, fedha iliyotengwa mwaka huu 2018 19 ni bilioni 1. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, nimewahi kumwandikia barua message zaidi ya 3-4 Mheshimiwa Waziri, lakini mara ya mwisho hata naibu waziri nimewahi kumwambia, kwangu Tandahimba kuna mradi wa maji wa Mkwiti ambao unatekelezwa kwenye loti 4. Loti ya kwanza 2016 17 mkandarasi amesha saini mkataba na tayari ameshapeleka bomba zenye thamani zaidi ya bilioni 1.4. Advance payment hajapata. Ameandika certificate ya pili ya kuomba bilioni 1.1 hajapata. Tunaingia kwenye bajeti nyingine wakati fedha mkandarasi amepeleka vifaa tayari, lakini yeye hajalipwa hata advance payment. Na ukiusoma mkataba baina ya mkandarasi na halmashauri, advance payment inapaswa alipwe ndani ya siku 28. Leo tunapozungumza toka Februari fedha hiyo haijatoka. Sasa sijui waziri wa fedha, maana niliuliza watu wa Wizara ya Maji wanasema taratibu zote zishakwenda Wizara ya Fedha. Sasa sijui Wizara ya Fedha ina uwezo wa kupata fedha ya kujenga viwanja vya ndege bila kutoka kwenye budget, ya kununua ndege kutoka bila kuwepo kwenye budget, lakini hawana uwezo wa kulipa fedha ya maji ambayo iko kwenye budget. Sijui. Na hii sijui watu tunaonea aibu Wizara ya Fedha, lakini kuna mambo mengi wanakwamisha ambayo hayana msingi kabisa. Wana uwezo wa kutafuta fedha za manuva wa kutengeneza vitu ambavyo haviko kwenye budget, vya kwenye budget hakuna. Tumeona mwaka jana Wizara ya Maji asilimia 22 tu ndio fedha za maendeleo zimeenda. Asilimia 22. 22. Lakini ipo miradi zilitengwa pesa bilioni 35 zimelipwa bilioni zaidi ya 42. Kumbe mijitu hii ina fedha za kutosha. Kwa nini kwenye miradi ya maendeleo kama ya maji ambayo ndio uhai wa Mtanzania zisiende fedha hizi? Niwaombe sana dada yangu Ashantu, na Mheshimiwa Waziri sijui ametukimbia hapa, alitakiwa awepo mwenyewe kwa sababu yeye ndio mshauri wa mambo ya fedha kwa rais na kwa baraza la mawaziri. Atuambie kwamba mna fedha za kufanya mambo mengine, lakini hamna fedha ya kutatua tatizo la maji ya Watanzania. Kuna mtu alikuwa anachangia kwa kujipendekeza, mimi sijui kama wabunge tuko serious na taifa letu. Mtu anazungumzia swala la mita 400, swala la mita 400, bomba la maji mita 400. Mheshimiwa Waziri, umefika Tandahimba. Ukitoka Mkwiti kwenda Tandahimba kilomita 61, niambie wapi uliliona bomba, alafu niambie mita 400, wapi umeliona bomba? Kilomita 61 mpaka unafika wilayani hakuna bomba. Mtu anakuja, mtu wa CCM anasema maji mita 400, mita 400. Mita 1000 hakuna bomba, utazungumza mita 400. Tuwaonee huruma kina mama hawa. Tuwaonee huruma wa Tanzania hawa. Kila anayesimama hapa anazungumza wazi kabisa kwamba bila maji hakuna kinachoweza kuendelea. Hayo maviwanda tunayosema bila maji hakuna viwanda. Ili bunge tunalosema kama hatukuoga maji hatuwezi kuingia bungeni. Mbuzi tunaofuga, ng'ombe tunaofuga, kama hakunywa maji watakufa tu. Niombe sana nyewe watu wa fedha, niwaombe sana, Mnakwamisha mambo mengi sana. Mnakwamisha mambo mengi sana. Huyu mkandarasi wa kwangu manake tutaingia 2018 19, fedha 2017 18 hajapata mpaka leo. Alafu mwisho wa siku tutamlalamikia nani? Kama fedha hajapewa na amepeleka bomba za bilioni 1.4 ziko site. Maana sio wakandarasi wababaishaji, yeye bomba ameshapeleka site. Advance payment hajapata, hizo fedha certificate ya pili bilioni 1.1 hajapewa. Kwa tatizo liko kwa waziri wa fedha. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sababu jambo la maji umeliona ni jambo la msingi sana. Moja, mimi siwezi kuunga mkono hoja ya bajeti ya wizara hii. Na naamini wabunge wote kwenye shughuli pevu, shughuli pevu itatokea kwenye wizara ya maji. Mimi naamini hivyo. Mheshimiwa Spika, ipo miradi ambayo nataka Mheshimiwa Waziri ikiwezekana mtusaidie. Ipo miradi mnapeleka fedha, mnakwenda kuzindua. Mfano Mauta pale, tulienda na Mheshimiwa Jafo akiwa naibu waziri, akaenda kuzindua mradi wa maji wa Mkupete ambao fedha zake zimeshalipwa. Ule mradi umezinduliwa 2016, mpaka leo tone la maji hakuna, na mradi umezinduliwa. Hizi fedha mnazopeleka mnapeleka kwa ajili gani? Kama mradi umekamilika na umezinduliwa na maji hakuna, huu mradi unakwenda kwa nini? Hebu mtuambie hii miradi inaenda kwa nini? Mnasema imekamilika, watu hawapati huduma. Nini maana ya kukamilika? Tuambieni maana ya kukamilika mradi. Umeleta mradi wa maji unasema umekamilika, haujatoa maji hata siku moja, lakini unasema mradi umekamilika. Mradi huu hauna tofauti. Ukienda Mahea kuna mradi mwingine. Kuna mradi wa Mauta umepeleka zaidi ya milioni 86. Lakini miradi yote imekamilika, lakini maji watu hawapati. Sasa mtuambie, mnaposema mradi umekamilika, maana yake ni kukamilika tu kuona aidha mmejenga mabomba, mmeweka mabwawa, au kukamilika Watanzania wapate maji? Tunaomba sana mtupe ufafanuzi wa jambo hili kwa uzuri sana. Lakini bahati mbaya ukilisoma buku lenu hili, Mtwara tuna bahati mbaya sana. Katika mikoa ambayo bajeti ya maji ni ndogo ni mkoa wa Mtwara. Tatizo la Mtwara ni nini? Miradi mnaotupa hewa. Huo tulozungumza Makonde, fedha hakuna. Kakangu Chikota amezungumza mradi ule wa Ruvuma, fedha mpaka sasa hakuna. Tuna tatizo gani watu wa Mtwara? Mimi nilidhani Mheshimiwa Rais alivyokuwa amezungumza watu wa Kusini, alijua kwamba Kusini tumeachwa nyuma kwa muda mrefu na tutapewa priority sasa kwa kuona kwamba vitu vya msingi vinavyokuja, basi Kusini mtaona kwamba lazima tuwapelekee na wao waone kwamba wananufaika na matunda ya Tanzania. Na mnajua wakati anatoa taarifa Mheshimiwa pale Waliwale amezungumza hapa, zipo fedha za wakulima hao wa korosho zaidi ya bilioni 250 na kitu ambazo zimekwenda kwenye matumizi yasiyoeleweka, lakini watu wake hawana maji. Wanachangia pato kubwa kwenye taifa hili watu wa Mtwara. Kwa miaka hii miwili mitatu mfululizo, ukiangalia trends ya Mtwara kutoka kwenye zao la korosho, hawakuwa watu wa kulilia maji leo. Hakuwa watu wa kulilia maji leo hata siku moja. Niwaombe sana, tumekuwa na ngonjera. Mimi tangu nakuwa nimemkuta mbunge wa kwanza ninayomjua Mzee Nandonde. Kila nikisikiliza hotuba yake anazungumza swala la maji. Akaja Mzee Lutavi anazungumza swala la maji. Amekuja ndugu yangu Njwayo anazungumza swala la maji. Napita mimi nazungumza swala la maji. Hebu nyie ndugu zetu wa CCM mnisaidie jambo kubwa sana. Mtusaidie jambo kubwa sana. Kwenye mazingira yetu ya taifa letu, kitu gani tutaweka kipaumbele kama sio maji? Katika vitu vyote tulivyokuwa navyo, maji nadhani ni jambo la msingi kuliko kitu kingine chochote. Kwa tuweke priority kwenye maji kwanza, alafu tufanye mambo mengine. Na tuna uwezo wa kuamua tukasema kwamba mwaka huu baadhi ya bajeti fulani zisiende, tuitekeleze bajeti ya maji.
Mheshimiwa Katani, Mheshimiwa Katani, tunakushukuru. Muda wako umeisha. Asante sana.